Success Path, Each One Teach One. Mimi najifunza kutoka kwako, wewe unajifunza kutoka kwangu, ndiyo maana ya hii channel, sawa sawa. Lakini naomba niseme kwamba sasa inaenda kuwa zaidi ya channel, na hata nimeamua kuongezea neno moja pale mbele ya Success Path. Sasa itakuwa ni Success Path Network. Okay? So this is a network ambayo lengo kubwa ni kutoa elimu kwa watu wengi zaidi ambao teknolojia ya mtandao inawafikia na wanaweza wakajifunza vitu vingi sana kupitia simu zao za mkononi, na wanaweza wakatufundisha sisi vitu vingi sana, au sio? Sasa mwanzo nipata kumtambulisha kijana mmoja anaitwa Victor Mwambene ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anafanya vizuri sana katika masuala ya kuhamasisha. Kwa kweli anajitahidi sana, ana juhudi sana, ana effort kubwa sana, na nikaona huyu kijana kwa anachokifanya naamini kinaweza kikawahamasisha hata wanafunzi wengi sana au vijana wengi sana na watu wengine wengi sana ambao wako mtaani wangeweza kusikia elimu yake na kuguswa sehemu, lakini hakuwa na platform. So nikamwambia, man, this is the platform, come over, let's do what we do. Na tunaendelea vizuri, sawa sawa. Kwa hiyo tumeendelea pia kufungua milango kwa watu wengine ambao wanafanya vizuri pia. So this is the network ya watu ambao wanaelimisha watu kwa lugha nzuri kabisa ya Kiswahili. Na naomba niseme kwamba nimekutana na mtu mwingine ambaye niliwahi kuzungumzia kitabu chake wakati fulani kwenye Tusome Pamoja. Nafikiri mnakikumbuka vizuri kitabu cha Mwanafunzi wa Kiafrika ambacho kina mambo 100 ya Kiafrika, ambacho kina mambo 100 ya kuzingatiwa na mwanafunzi wa Kiafrika kwa karne ya 21. Bwana Justin P. Kakoko, ambaye shughuli zake haswa yeye ni kufundisha wazazi juu ya malezi, na ni area ambayo anafanya vizuri sana, na utaona hata vitabu vyake vingi vinaelekeza zaidi kumjenga mtoto kuwa wa namna gani, au kumsaidia mzazi kumjenga mtoto wake kuwa wa namna gani. Sawa sawa. Watu wengi sana wamekiulizia kile kitabu baada ya kukiongelea kwenye session moja, lakini wengi niwaambia kwamba kitabu bado, yani alinipatia kopi moja, of course ni kwa heshima sana ambayo nafurahi sana. Kilivyoisha alitoa kopi chache akawa amenipatia moja kwamba tukiintroduce ili watu wasikie kidogo kilichopo, na naona ni vizuri kwamba watu wengi sana walikiulizia kitabu. Kwa hiyo kitabu hiki kitatoka very soon, amesema Januari mapema sana kitatoka, kitakuwa nje na wapi utasikia. Of course hapa ndio sehemu, hapa ndio platform ya vitabu. Kwa hiyo tutaongelea hapa, utakijua bei kinauzwaje, namba za simu, kila kitu kitakufikia ulipo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho nilipanga kushare na wewe leo hii ni kwamba Bwana Justin P. Kakoko ameungana na sisi katika familia ya Success Path, na yeye ameingia kwa kitengo maalum kabisa cha wazazi na malezi. Ni sehemu nzuri sana kwa sababu nafikiri ukitaka kusaidia jamii vizuri, ni vizuri sana ukaelekeza nguvu zako katika kuangalia kizazi ambacho kinakuja, watoto. Ukielekeza nguvu kwa watoto ukawasaidia wakaja vizuri, wakawa watu wa kujielewa, kujitambua, moja kwa moja hao ndio viongozi wa kesho, ndio wazazi wa kesho. Tutakuwa tunasaidia jamii ambayo ni kubwa sana na italeta impact nzuri kwenye jamii. Lakini ukija na mambo ambayo yanafanya watoto wawe hawajielewi, wanafuata tu mambo ya kipuzipuzi ambayo hayawasaidii chochote, ina maana kumbuka pia hao ndio wazazi wa kesho, hao ndio viongozi wa kesho. Kwa hiyo itategemea tumewajenga vipi leo, taswira ya nchi au taswira ya jamii yetu itakuwaje baadaye, ni kutokana na kile ambacho tunashiriki kukifanya leo kwa mikono yetu wenyewe. Kwa mimi na wewe tushirikiane, tukiwa wote ni wazazi, tuna watoto, kuna mambo mengi sana yanakuja, na content ya kwanza iko tayari, itakuwa inayofuatia baada ya video hii. Ningependa umtazame Bwana Justin Kakoko, ningependa ushare maoni yako, na uzuri ni kwamba tunataka tusaidie changamoto nyingi zaidi za kimalezi ambazo zinaendelea kwenye mitaa. Hatutaki kuwa tunakuja tu na topic ambazo yani kazifikiria yeye mwenyewe na kuamua kuleta, lakini tungependa sana tusikie watu wanasemaje. Wazazi mitaani, jamani, mna kitu gani? Hii ndio channel ya kufuatilia. Tazama, tuambie unaona mnapata changamoto gani za malezi huko mitaani. Je, wewe ndio mzazi mpya kwa mara ya kwanza, labda ni binti ambaye umejifungua, unaona kuna changamoto gani unapitia, au kuna mambo huyajui, una maswali yanakutatiza ambayo yanahusiana na malezi, namna gani unaweza ukalea mtoto wa kike vizuri, namna gani unaweza ukalea mtoto wa kiume vizuri, namna gani unaweza ukalea mtoto ambaye mwenye akili akaja kukusaidia baadaye, au akaja kuwa kiongozi, au mtu fulani ambaye mwenye kujitambua na kuweza kujiongoza yeye na jamii yake. Maswali yoyote yale chini ya video ya Bwana Justin P. Kakoko ni sehemu maalum kabisa ya kuandika comments hizo, kwa sababu timu yetu itapitia hapo hayo maswali yote, itaweka pembeni. Wakati Bwana Justin P. Kakoko akirekodi session nyingine, atakuwa anatumia zaidi yale maswali kutengeneza somo linalofuata. Kwa hiyo ina maana tutakuwa tunaenda tukijibu maswali ya watu kila siku, na bila shaka tunaweza tukawafikia watu wote. Ningependa tumfahamu kidogo.
Justin P. Kakoko ni mwandishi na mhamasishaji, mwelimishaji na mshauri wa masuala mbalimbali yahusuyo malezi ya watoto na elimu kwa ujumla. Ni mhitimu wa shahada ya utawala Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2016. Yuko mbioni kubadili kada na kuchukua shahada yake ya pili katika elimu mapema Januari mwaka 2020. Bwana Kakoko amejielimisha kwa zaidi ya miaka 10 mpaka sasa juu ya elimu ya malezi ya watoto, hali iliyomfanya kuwa mbobezi katika kada hiyo. Mpaka sasa Kakoko ametoa kitabu kimoja kinachoitwa Mwanafunzi wa Kiafrika, mambo 100 ya kuzingatiwa na mwanafunzi wa karne ya 21. Hivi sasa yuko mbioni kutoa kitabu chake cha pili kinachoitwa Mfundishe Mtoto Wako Kuishi, mambo 50 ya maisha ya kumfundisha mwanao kabla hajafikisha umri wa miaka 18. This is awesome, man. Na kisubiri kwa hamu sana kitabu. Kakoko amewasaidia wazazi, walezi na walimu wengi sana katika kuwaendeleza watoto wao. Kiu kuu kabisa ya Kakoko ni kuona watoto barani Afrika wanalelewa na kuelimishwa vizuri na kwa usahihi. Nafikiri hili ndio haswa lengo letu na ndio lilotukutanisha pamoja. Wote tunataka watu waendelee vizuri na waelewe kwamba kilichomo kichwani mwao kinawatosha sana wao, wakatengeneza aina ya maisha wanayoyataka wao na yanayoweza kuwasaidia wao na jamii inayowazunguka wao. Sawa sawa. Kwamba kiu kuu ya Bwana Justin Kakoko ni kuona watoto barani Afrika wanalelewa na kuelimishwa vizuri na kwa usahihi. Awesome, awesome. Kwa hiyo somo lake la kwanza ambayo ataliongelea itakuwa ni mambo 10 ya muhimu kwa kila mzazi kufahamu, especially kwenye swala zima la kuadhibu watoto. Najua mara nyingi watoto wanatukosea, wazazi tunakasirika, tunaamua kutoa adhabu. Lakini je, ulipata kufahamu kwamba kuna mwongozo sahihi kabisa wa namna gani unaweza kumwadhibu mtoto ili usiweze kuathiri maendeleo yake ya kiukuaji, maendeleo yake ya kisaikolojia au maendeleo yake katika kujifunza? Sawa sawa. Kwa hiyo ningependa utafuatilia hayo yote. Utatuambia hapo chini kwenye maoni kibao kitu gani umejifunza, ungependa kitu gani kufahamu kuhusiana na kwenye masuala ya malezi au changamoto za malezi ikiwa wewe ni mzazi. Basi karibu sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne, nafurahi sana wewe kuwepo na pia ninakushukuru sana kwa kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu umeamua kutufanya tusifanye kazi bure, kwa maana kwamba tunafanya na wewe umechagua kuwepo kusikiliza na kufuatilia pia. Basi endelea kueneza habari njema kwa wengi zaidi ili waweze kuelimika, waweze kupata mengi zaidi manufaa katika maisha. Success Path, each one teach one.